Barabara kabisa, mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, ni saa 10 saa za Afrika Mashariki. Hujambo na karibu kwenye mukhtasari wa Alasiri. Mimi ni msomaji Marianna Muli na msaidizi wangu kwa upande wa ishara ni Janet Nyaboke. Basi moja kwa moja, kiongozi wa mashtaka ya umma Keriako Tobiko amemwagiza mkurugenzi wa uchunguzi wa ujasusi Ndegwa Muhoro kuanzisha uchunguzi kuhusiana na fujo iliyozuka hapo jana wakati wa hafla ya chama cha ODM katika kaunti ya Migori. Polisi pia wameanzisha uchunguzi kuhusiana na tukio hilo, lakini wamesisitiza kwamba ghasia hiyo ilipangwa na kundi la wanasiasa wanaovimezea mate viti mbalimbali. Pengine Rais Uhuru Kenyatta hii leo ameagiza serikali kutoa shilingi bilioni 1.2 ili kuimarisha faida ya kilimo cha ukulima wa miraa. Rais alitoa agizo hili kwa mujibu wa jopo alilounda kuhusu miraa kuwasilisha ripoti yake hii leo katika ikulu Nairobi. Mbali na milioni hizi 1.2, sekta ya miraa ilitengewa bilioni nyingine 1 katika bajeti iliyosomwa wiki jana na waziri wa fedha Andrew Rotich. Wakulima wa miraa sasa watakabidhiwa fedha za kununua mbegu na vilevile watasaidiwa kujiunga na SACCO. Kwingine, kwa waziri wa ardhi Jacob Kaimenyi amejitokeza mbele ya kamati ya ardhi ya bunge la kitaifa ambayo inachunguza madai ya ufisadi dhidi ya mwenyekiti wa tume ya ardhi Mohamed Swazuri ambazo ziliwasilishwa na aliyekuwa mwanahabari Mugo Njeru. Haya yanajiri baada ya kesi nyingi zilizowasilishwa na Wakenya ambao wamehamishwa kufuatia ujenzi wa reli ya SGR ambao hawajafidiwa.
Sometimes he goes with. Does that happen always? No. Should it happen? Yes. And we have.
Ubabe wa kisiasa unatarajiwa kuanza katika kaunti ya Kilifi, kwani mbunge wa Kilifi Kaskazini Gideon Mung'aro amepeana makataa siku 30 kwa kaunti ya Kilifi kutoa rekodi ya kuashiria jinsi ambavyo umetumia mapato ya kaunti hiyo katika miaka 3 iliyopita. Mung'aro ambaye anamezea mate kiti cha ugavana katika kaunti hiyo ametishia kuwashinikiza wakazi wa Kilifi kutolipa ushuru ikiwa rekodi hizo hazitawasilishwa kwa umma. Mbunge huyo alimtaka gavana Amason Kingi kuelezea jinsi ambavyo wametumia fedha za kaunti tangu kuingia afisini, kwani kulingana na Mung'aro fedha zinatumiwa vibaya chini ya gavana huyo.
Ndio maana sisi twasema kwamba mwaka huu Mungu akipenda, mwezi wa 8 tarehe 8 tumrudishie Kingi akapumzike pale, tumuonyeshe vile kazi inafanywa, kwa sababu haiwezekani. Pesa unazo, watu bado wana tabu, hakuna mipango ya maji, hakuna mipango ya ardhi, hakuna.
Wakazi wa kijiji cha Kimathi katika kaunti ya Murang'a walipigwa na butwaa asubuhi ya kuamkia leo baada ya kupata punda na ng'ombe waliochinjwa na nyama zao kuchukuliwa. Inadaiwa kwamba washukiwa wa kisa hicho waliwekewa sumu mbwa 6 kabla ya kufanya kitendo hicho, huku wakisambaza nyama hizo kwa sehemu za kuuzia nyama katika eneo hilo. Inafuatia kuongezeka kwa mahitaji nyama ya punda hasa katika nchi ya China ambayo inajulikana kwa biashara hiyo.
Usiku wa manane mbwa zilalamika sana huko jioni. Alafu nikaenda kuamka asubuhi na mapema, sikukuta punda ama ng'ombe pale penye nilikuwa nimezifungulia. Niliita watu tukakuja kuangalia huku. Alafu nikasikia huku kuna ng'ombe zimechinjwa, mbwa zimekufa, mbwa kama 7.
Ya serikali isaidie kuangalia njia hii, sababu hapa imekuwa kama butchery. Hapa hii Hetago Ithare imekuwa kama butchery ya ng'ombe, punda. Kwa hivyo watu waangalie na serikali itusaidie.
Haya basi, wewe mtazamaji, jihadhari usikuje kwamba kitoweo chako ni cha nyama ya punda na mbwa. Kwingineko katika kaunti ya Garissa ni kwamba kundi la walishaji mifugo katika kaunti hiyo wamefanya uambuzi wa Kujitosa katika biashara ya ukulima kama njia mojawapo ya kupambana na hali ya ukame hapa nchini. Kundi hilo la watu 60 wamesema kwamba wameingia katika ukulima wa unyunyiziaji wa maji kutokana na hali ya ukame ambayo imekuwa ikishuhudiwa mara kwa mara katika eneo hilo ambalo wakati mwingi husababisha vifo vya mifugo wao. Kaunti ya Garissa ikiwa ni kati ya maeneo yaliyoathirika sana na ukame pamoja na maeneo ya Kilifi, Turkana, Baringo na Laikipia.
You can see the plots are demarcated. This is deliberate. We want to determine and show the farmers that if they do the right practices, it's possible to harvest to increase the productivity of this crop and get also income for their households.
Mtazamaji, michezoni sasa, mwanariadha maarufu Paul Tergat hivi leo ametangaza rasmi ugombeaji wake wa rais wa kamati ya Olimpiki nchini almaarufu NOC. Alitangaza akiwa mjini Nairobi katika mkahawa wa Sarova Panafric. Tergat aliwapa mkono shukrani kwa aliyekuwa rais wa NOC Kipchoge Keino na wanakamati wake kwa kazi waliofanya, lakini akasisitiza kuwa ni wakati wa kiongozi mpya kuchukua usukani. Miongoni mwa aliyosema ikiwemo upanuaji wa michezo katika Olimpiki zijazo, sio riadha peke yake, ili kuinua mchezo aina ama michezo yote aina zote nchini. Wanaogombea nyanja mbalimbali ni kama wafuatao. Uchaguzi utafanyika tarehe 5 mwezi wa 5. Ni siku chini ya 100 ya Kenya kujiandalia mashindano ya wanariadha walio chini ya umri wa miaka 18 ya IAAF, huku wakitarajia kuendelea kuongeza medali zao 43 walizoshinda tangu kuanzishwa kwa mashindano hayo mwaka 1999. Mashindano ya mwaka huu yatakuwa toleo la mwisho la wanariadha chini ya miaka 18, IAAF ikipania kuyapa kipaumbele mashindano ya maeneo. Katika soka ya kimataifa ni kwamba mshambulizi wa Italia Giuseppe Rossi aliona lango mara tatu na kuiweka Celta Vigo kifua mbele kwa 3-1 dhidi ya Las Palmas katika mchuano wa La Liga siku ya Jumatatu na kuipa Celta ushindi wa kwanza nyumbani kati ya tatu uwanjani Balaídos.
Una brava la palla per al centro, Banega respinto,
Kwa upande mwingine, hamu ya Inter Milan ya kujinyakulia nafasi katika ligi kuu ya Uingereza uliendelea kudidimia baada ya kulazwa 2-1 na Sampdoria ugani San Siro.
Gagliardini corto per Brozovic che è un buon tiratore, ecco il sinistro. Quagliarella che prova a allungare su Schick, recupera Quagliarella, il destro, ottimo palo, dribbla Brozovic un po' troppo facilmente, cross profondo per sinistra, Handanovic non ci arriva, Schick la tocca, chiedono
Inafuatia mechi nyingine ambapo walitoka sare ya 2-2 na Torino. Haya basi, mtazamaji, tukutane mwendo wa saa 1 kwa mkusanyiko wa taarifa zetu kutoka hapa nchini na pia kimataifa. Nimekuwa msomaji Marianna Muli na msaidizi wangu kwa upande wa ishara ni Janet Nyaboke. Kwa heri.